Hello, leo nakuletea historia ya 50 Cent kwa ufupi sana, aliyepigwa risasi 9 zilizojaribu kumzima, lakini imani na bidii vilimuinua tena. Usikate tamaa, wewe naye unaweza kufanikiwa. Curtis Jackson anayejulikana kama 50 Cent alizaliwa mwaka 1975 katika mtaa wa South Jamaica, eneo linaloitwa Queens, eneo lililokuwa hatari lenye historia ya vurugu na uhalifu wa dawa za kulevya. Alikuwa bila baba na mama yake mzazi alikuwa mfanyabiashara wa dawa za kulevya. Mama yake alifariki wakati Curtis akiwa na miaka 8 tu. Kuanzia hapo alibaki mikononi mwa bibi yake na maisha yakaanza kuwa magumu zaidi. Akiwa na miaka 12, 50 Cent alijiingiza kwenye biashara ya mihadarati ili kusaidia familia, huku akiwa na ndoto ya kuwa msanii wa rap. Lakini maisha ya mtaa hayakumchekea hata kidogo. Alichukuliwa kama adui na genge jingine la mtaani, na mwaka 2000 alipigwa risasi mara 9 kwa mkupuo mmoja, usoni, mikononi, tumboni na miguuni. Alinusurika kwa miujiza. Alikuwa hospitalini kwa muda mrefu akipigania uhai wake. Wengi walidhani ndio mwisho wake, lakini kwake huo ndio ulikuwa mwanzo mpya. Alipotoka hospitalini alijifungia na kuanza kurekodi muziki kwa kasi na uchungu wa kweli. Aliandika mistari kwa sauti mpya iliyobadilika kwa sababu ya risasi, sauti ambayo ilikuja kuwa alama ya muziki wake. Alitoa mikanda ya mtaani, yani mixtapes, iliyosambaa kwa haraka sana hadi akavutia macho ya wakongwe Eminem na Dr. Dre wakati huo. Nao walimsaidia kurekodi albamu ya kwanza Get Rich or Die Trying, ambayo ilivunja rekodi na kumweka kwenye ramani ya dunia. Lakini 50 Cent hakubaki kwenye muziki tu, alianza kuwekeza kwenye biashara, vinywaji vya michezo vinavyojulikana kama vitamin water, mavazi, filamu, vipindi vya television na hata vitabu alianza kuandika. Leo hii amekuwa mmoja wa wasanii waliojijenga kama wafanyabiashara wakubwa, akigeuza jina lake kuwa kampuni, ushawishi wake kuwa mtaji na majeraha yake kuwa nguzo ya nguvu. Nini tunajifunza kutokana na historia hiyo ya 50 Cent ambaye risasi hizo hazikumzima na kupotea? Kila risasi inaweza kuwa mwalimu, kila maumivu yanaweza kuwa msingi wa mabadiliko. Ukikubali kujenga upya, unaweza kuwa zaidi ya ulivyowahi kufikiri. Karibu ucomment nini umejifunza kutokana na maisha hayo ya mbishi huyo 50 Cent. Ulikuwa nami Daktari wa Zamu, Dr. Kevin JN wa Akilify Media. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Asante.